Lakini vile vile tumeweza kujenga urafiki uliokuwa na tija. Kwa hiyo kila mshiriki atapata nafasi kusimama mbele hapo kumchagua mtu yoyote ambaye anataka kumwambia maneno yake hayo ya kumuonyesha kwamba anamthamini. Na kila mtu ambaye atapaswa kusimama atatumia muda wa dakika 1 tu. Zoezi hilo atasimamia nahodha kwa sababu yeye ndo atakayeanza. Akimaliza atachagua mtu mwingine wa kwenda. Siku tunaita Appreciation Day, au kwa lugha rahisi kabisa, onyesha thamani au onyesha kitu gani ambacho unakithamini kutoka kwa mwenzako. Nahodha, kazi kwako.
Kwenye siku ya Appreciation Day nataka nimwambie Nasra Noti kwamba namuappreciate sana sana. Though na appreciate wote mmefanya maisha yangu yawe marahisi sana mjengoni. Nasra, kuna kitu kimoja ambacho na appreciate sana kutoka kwako. Umenifundisha kusoma Biblia na mpaka sasa hivi naendelea kusoma Biblia na ninapenda na naweza nikatenga muda wangu kusoma Biblia. Umenifanya niwe karibu na Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiko na nina appreciate sana kutoka kwako. Mkali wenu.
Kwenye siku ya leo ya yes day, napenda kumappreciate Lola Mziwanda. Na appreciate Lola Mziwanda kwa sababu ya kwanza moyo wake wa huruma, lakini pia kila ninapoingia kutikavu yeye ndio mtu pekee ambaye anakuja anani encourage. Huku ukiona kabisa sura yake, moyo wake kwa una majonzi, ambaye mkali usijali, mimi na imani na yeye bado utabaki kutokana na vile unavyoishi na watu mjengoni. Pia hata nikikaa stori zake za kupeana moyo, umeona bwana, kutamani kujua historia hasa ngumu ya maisha ya kila mtu kwa kumencourage. So hichi kinasababisha muda mwingi sana ni appreciation kutokana na moyo wake wa huruma, kwa maana naamini moyo wenye huruma ni moyo umebarikiwa. So my appreciation kwangu ni kwa Lola Mziwanda. Asante.
So for me, I appreciate Sherry. She has, like last week nilikuwa nimekata tamaa kuendelea na mashindano, but she was always there for me and I appreciate and I feel so lucky to get to know her. Oh my God. And yeah, na I'm so happy ni moja ya wadada huku ndani aliweza kunielewa mapema and I'm so happy meeting her in the house. Sikuwa namjua nje. So yeah, and I really love you, girl.
Appreciate. Na muappreciate Sophie ameroa kwa sababu yeye ndo mdada ambaye anahakikisha mimi nakula vizuri, nashiba. Mimi napenda sana kula, alafu kupika sijui. So yeye bwana huwa anapikaga vizuri sana, na kwenye swala la kiwa anapika mimi huwa na enjoy kwa sababu anapopika mimi napenda na huwa nakubali sana mapishi yake. Asante mama, endelea kupikia vizuri sana, kupikia vizuri, nakubali sana.
Mimi bwana na appreciate sana Liz Montana. Ni mtu ambaye Nimemjua kupitia Bingwa, lakini ni msichana ambaye sometimes hata nikilala atanifichia chakula, sometimes maji hamna ataniambia tukaoge, yani hivyo. Namu appreciate.
Yeah, mi kwenye hii Appreciation Day naweza kusema yeah, na appreciate wote, mmenifanya nimekuwa mtu mwingine, naweza kusema kwa namna moja au nyingine, kwa kupitia stori zenu na vitu vingi ambavyo nimejifunza kutoka kwenu, na vile vile na appreciate sana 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 mkali wenu kwa kuanzia siku ya kwanza tumekutana kwenye press, vyote yana vitu unavyovitenda, nazidi kujifunza sana kupitia wewe pia. Kwa hiyo na appreciate sana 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 sana.
Mimi bwana, kwa siku hii ya leo na kwanza napenda kusema na wa appreciate wote kwa sababu mmeweza kunifanya nimezidi kuwa na nguvu, nimezidi kuwa na moyo wa ujasiri. Lakini mtu ambaye humu ndani naweza kusema na appreciate kuliko wote, ingawa wengine ni marafiki zangu, lakini mimi na appreciate sana Tana. Tana ndo binti ambaye mimi na yeye tunakaa tunaongea mambo mengi sana. Nikiwa na huzuni Tana anajua, nikimuongopea hata usoni kwamba niko poa, Tana ataniambia no, unanidanganya. So mimi namu appreciate Tana, na Tana ndo binti wa kwanza humu ndani kukaa na mimi chemba kuniambia Liz Montana na kukubali na kupenda. So naku appreciate sana.
Bestie.
Hata pia naku appreciate.
Siku hii ya leo mimi ningependa kusema kwanza na appreciate wote ninaoishi nao humu ndani. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa yani ni mpole sana, yani ndivyo nilivyo, lakini mmenifanya nimekuwa mtu mwingine, najichanganya na kila mtu, naongea na kila mtu. Kwa hiyo asanteni sana, ila mtu ambaye namu appreciate sana ni Lizi. Ni mtu ambaye mwanzo nilikuwa simuelewi kabisa, lakini baadaye amekuwa ni mtu ambaye tunapeana moyo, tunasoma Biblia wote, yani kanifunza vitu vingi sana. Kuna kipindi mimi niliteleza, lakini yeye ndo mtu pekee ambaye ananiambia Bestina umezingua, na nikajirekebisha kupitia yeye. So nakupenda sana Liz na kuappreciate sana.
Only.
Kwanza kabisa niseme kwamba mimi na appreciate kila aliyopo ndani kwa sababu hadi nipo sasa hivi na maana kwamba nimeweza kwenda na upepo wa kila mtu. Kwa hiyo kila tabia ya mtu, kila mtu the way alivyo nimempokea kama alivyo. By the way, hii nafasi mimi napenda sana kumpa mkali wenu my G. Mkali wenu ni mtu ambaye namwaminia sana na appreciate kwa sababu ni mtu ambaye anapokea kila kitu cha mtu na anakifanya kwa mawazo yako. Pale ambapo anaona umeenda wrong atakushauri ilhali tayari ameshafanya na kaona hakipo sawa. Lakini ndo mtu ambaye kiukweli nina mamlaka ya kumuonea kwa namna yoyote. Lakini ndo mtu ambaye nimempa jina, wanamuita Komba. Yeye ndo mtu wa matukio ya umndani, awe kutikavu asiwe kutikavu, ni kila kitu anakibeba kama yeye. Kwa hiyo naomba nikupe shout out my G. Nasema mbele za watu, nakwambiaga private, I really appreciate you my G.
Mi nipende kwanza kwa appreciate wote, mi wote na appreciate, ila appreciate hii iende kwa kakangu Rio. Mi namu appreciate sana sana sana. Sure.
Kwanza ni wa appreciate wote, kila mmoja kwa nafasi yake amejitahidi kunishape na kunifanya mtu wa tofauti na vile nilivyokuja mjengoni. Lakini binafsi yangu mi ni mtu ambaye Naweza nikasema sinaga moyo dhaifu sana, kwa hiyo ni ngumu kumuonyesha mtu yoyote the time ambao na feel low, ama hata ile time ambayo nina furaha sana inaweza pia kuwa ngumu hata kunijua. Lakini bila kujua kipindi ambacho mimi nina huzuni sana ama najisikia vibaya, Sofia amekuwa hapo as mtu ambaye anaweza akanifanya nikawa hai bila yeye mwenyewe kujua hata nina tatizo gani. Sijui ni kwa nini, maybe it's a karma, lakini mara nyingi nikikutana naye yeye nikiwa mimi niko na huzuni ama niko kidogo na mawazo mawazo hata ya nje, lakini nikimkuta tu sehemu and nikiongea naye nakuwa sawa. Kwa hiyo I appreciate you, Sophie. Asante kwa hilo.
On this appreciation day ningependa kuidedicate kwa mwanangu Max, ni mwamba mmoja ambaye nimejifunza vingi kupitia yeye. Pia ni mshikaji ambaye yupo na mimi kwenye ups zangu, kwenye down zangu. Amekuwa ni mshikaji ambaye ananielewa, ananishauri. Pia we share a lot of ideas. Kwa hiyo ningependa kudedicate siku kwako mwanangu.
Yeah. Cha kwanza nasema na appreciate wote kwa sababu wote tumeweza kujua jinsi gani naweza kuishi na nyie, kila mtu na style yake, lakini as you know, narudisha pia na appreciate mwanangu Kenny kwa sababu ni mtu ambaye tunakaa chini tunawaza ideas cha kufanya undani, kwa sababu ni kitu ambacho tulichokuja kukifuata. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunakuwa tunashirikiana sana, na napenda unavyonisikiliza, napenda pia ninapokusikiliza, kwa sababu we all tuna kitu kimoja. Kwa hiyo na appreciate sana. Alright.
Suli.
Kwenye hii siku ya Appreciation Day na dedicate kwa Lola. Lola ni mtu mpole sana. Lola ni mtu ambaye kama hujamfahamu hawezi kumwelewa. Kama mimi mwanzo nilikuwa sijamfahamu vizuri, kwa namuona mtu anaringa, anajishaua. Ila baada ya kumfahamu kidogo, sema sijamfahamu sana, nimemfahamu kidogo, kamwona mtu mpole, yani yupo radhi chakula chake yeye hakupe wakati yeye ana njaa. So kuna siku niliona alifanya hivyo na nikaona ni mtu mwenye moyo msafi sana. So I appreciate you, Lola mke wangu.
Sherry.
Mimi na appreciate wote, each and every one of you amenifundisha kitu kwa namna moja ama nyingine tangu tumeingia huku ndani, lakini siku ya leo napenda ni appreciate Eunice kwa sababu amekuwa na mimi most of the times. Tumeshauriana vitu vingi, tumetiana moyo, she's been there for me, I've been there for her. Kwa hiyo I really appreciate you na nakupenda sana.
Nasra.
Habari zenu. Kwanza mimi na appreciate yote kwa sababu mimi ni mtu wa kujifunza. Mimi na imani kila mtu ambaye unakutana naye kwenye maisha yako kuna kitu anakuwa anajifunza. So namu appreciate sana Sofia. Sofia ukimwangalia unaweza ukasema ni dada mmoja wa Luau, lakini Sofia ana akili sana. Huwa ananifuata kama nakosea, ananiambia Nasra, usiende hivi, fanya hivi na hivi. So I appreciate Sofia.
Nancy.
Habari zenu. Nichukue nafasi hii kuitumia siku ya Appreciation Day kwa appreciate wote. Mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu humu mjengoni. Nakumbuka hata wakati nilipokuwa kwenye kutikavu, kila mmoja alikuwa ananitafuta kwa wakati wake, akinipa hope, akinishauri nifanye kitu gani.
Nakumbuka hata ile idea ya kutengeneza ile kofia kama crown, Tana ulinisaidia, uliniambia fanya kitu kama hichi. Mkali wenu ulikuja ukaniambia tutengeneze nyimbo, Chatu ukanishauri tufanye vitu kama maigizo. So kila mmoja ukiangalia alikuwa ana kitu cha kuniongezea. Same to Sherry alikuja akawa ananipa courage ya hivyo. So kila mmoja alikuwa ana nafasi katika maisha ambayo mimi naishi hadi sasa. So kwa bila kutaja jina moja moja, wote mimi naamini mna mchango sana kwenye maisha yangu ya umma na ninaendelea kujifunza kila siku. Lakini pia ni dedicate zaidi kwa Liz Montana. Ana kitu wakati mwingine ambacho mimi huwa kinanishangaza ni upendo mkubwa naweza kusema. Mtu ambaye anaweza kuamka saa 9 za usiku, saa 8 za usiku, akachukua unga, akakanda, wote tukaamka asubuhi tukakuta tayari kuna mandazi. So ni mtu ambaye anajali kila mmoja. So na appreciate sana kwako. Lakini pia Max Special, nina ku appreciate. Ni brother kwangu, umeniacha age kidogo, lakini kuna nyakati unanifuata, unajishusha. So ni kitu kikubwa, mtu ambaye amekuzidi umri na nini, kujishusha kwako sio kitu rahisi. And ninafikiri tuna project kubwa inakuja, tumefanya mimi na Max, so nina appreciate bro. Lakini pia Sherry ni mtu ambaye umekuwa nyakati nyingi ukinipa hope pale ambapo ninakuwa down, so I really appreciate, na wote kwa pamoja nawapenda sana.
Nakupenda pia, nakupenda. Masha.
Mimi katika siku ya leo na appreciate wote, ila sana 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 na appreciate sana Sabrina. Ni mtu fulani ambaye akiniona naenda wrong ananifuata pembeni kuniambia smash it, unatakiwa kwenda hivi uwe hivi, ambacho sije kuona kifanya hicho. So I appreciate Sabrina.
Naomba DJ Smash arudie.
Katika siku hii ya leo ya Appreciate Day, na appreciate watu wote ambao wapo katika mjengo, ila sana na zaidi zaidi na appreciate sana Sabrina kwa sababu ni mtu ambaye huwa akiniona huwa naenda wrong, ni mtu wa kunifuata pembeni na kuniambia smash, kiko sawa, hutakiwi kwenda hivi, unatakiwa ukae katika njia hii. Sabrina peke yake. So I appreciate you sana Sabrina.
Ndio.
Katika siku hii ya Appreciation Day, naamini kitu kimoja kwamba utakapotoa mema yako kwa dunia, basi mema hayo Mungu lazima atakurudishia. So siku ya leo ningependa kuidedicate kwa Sabrina. Ni msichana ambaye nimekaa naye sio kwa muda mrefu sana, lakini nimejifunza kitu kutoka kwake ambacho kinaitwa kutokata tamaa. Na hata mara nyingi pia akiwa katika hiyo nafasi, huwa najaribu pia kumshauri mambo kadhaa, asiendelee kukata tamaa, aendelee kupambana, kwa sababu historia yake pia imenifunza kitu, nimekaa nimejifunza vingi sana kutoka kwake. Ningependa kumwachia hichi kitu kimoja akiweke kichwani. Wazungu wanasema table turns, bridges burns, we live, we learn. Kwamba meza hupinduka, madaraja huvunjika, tunaishi, tunajifunza. Asanteni sana.
Sabrina.
Kwanza kabisa mi niseme na appreciate watu wote mliopo hapa, na Sherry na Eunice ni watu ambao na appreciate sana. Nichukue nafasi hii kuambia kwamba kama kuna sehemu ambayo mimi mliona nimewakwaza, iwe ni kwa kusikia, iwe kwa kuniona, samanini sana. Na mtu ambaye namu appreciate sana sana, Rio, asante kwa kuwa karibu na mimi na Mungu atakulipa. Asante.
Diana.
Kwa Kwangu mimi kwa siku ya leo na appreciate sana kwanza kwa wote. Kuna namna wamenifundisha jinsi ya kuishi na watu, ingawa mwanzo nilikuwa siwaelewi, ila kwa sasa nawaelewa. Kwa hiyo ila sana sana ni Lizi. Lizi kuna namna ananielewa, amekuwa ananishauri vitu vingi, ingawa mwanzo ndo hivyo yani hatukuelewana, ila kwa sasa hivi ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi, ananielewa nikiwa sawa, nikiwa sipo sawa, ananifuata. Yani kuna namna nakupenda. Nakupenda pia.
Nigga Robbie.
Akuaje?
Kama
Poa, I hope mpo vizuri.
Yeah.
Awali ya yote nataka au napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na pili mimi nawakubali wote na appreciate wote kwa sababu nimeishi na nyinyi vizuri, nimewakosea, mlikuwa mkiniambia, wengine waniambie, lakini na appreciate wote. Lakini zaidi zaidi kuna mtu mmoja mimi namu-appreciate sana kwa sababu amenifanya mimi nizidi kujiamini, iwe kwa mazuri, iwe kwa mabaya, yani kwamba amenifanya niweze kuamini kwamba naweza kuishi na mtu yeyote popote, iwe kwa zuri, iwe kwa baya, iwe kwa utani wa kweli, utani wa uongo. Mkali wenu appreciate sana. Imefika kipindi unanitania matani ambayo mpaka wengine unawakera na yanawaboa, lakini mimi nilikuwa nikiyapokea. So appreciate you kwamba umenifanya niweze kuishi popote, yani kwamba kwa utani wa kweli, utani wa uongo, na mimi nitapambana nao.
One more thing. Lola alikuwa anataka kuongea kitu mara moja. Lola, karibu.
Kwenye hii siku ya Appreciation Day ningependa kusema kitu ambacho sikuwahi kusema. Kama mnakumbuka ile mara ya kwanza kabisa niliingia Kutikavu, na ilikuwa hadi mimi mwenyewe nilijua ndo mwisho naondoka. Kwa hiyo hiki kitu kilikuwa ni kikubwa sana. Kitu ambacho ulikifanya mkali wenu, yani kuniambia nikutajie wewe hata Kutikavu ili kusudi nisitoke, that was so big and yani naweza kusema sijawahi kukwambia, ila nili appreciate a lot kwa sababu mimi mwenyewe nilijua ni sawa, yani nilijua kwamba ndio sawa na mimi naondoka, na nilikuwa niko tayari kuyadedicate hayo mashindano kwa ajili ya hicho kitu. Kwa uliniambia issue ya kupambana na kuendelea, kwa hiyo hiyo nina appreciate sana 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 kuishi naye.
Anko Bingwa, zoezi lako tumemaliza.
Nashukuru kila mmoja ambaye ameshiriki. Nimeshangaa Anko Bingwa